Mungu hakupi kilema akakunyima mwendo. Kutana na Rajab, msomi wa shahada ya uzamili katika taaluma za jinsia.
Hapa njema kabisa, habari za Azam?
Nimefurahi njema.
Ya,
Aidha, ana shahada ya awali katika sosholojia.
Sijawahi kufika huku, naona hewa safi sana.
Si hayo tu, ni mkurugenzi wa taasisi inayojihusisha na watu wa makundi maalum.
Ni siku nyingine tena na leo niko eneo la Kijichi jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, na nimefika kumtembelea kijana mwenzetu naweza kusema ambaye ni msomi, lakini linalostaajabisha zaidi ni kwamba ni asiyeona. Unafikiri amewezaje? Je, kwa nini wengine wanashindwa? Mengi na mengine mengi, ungana nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Jina langu ni Angela Mondi. Naamini leo hutoninyima kitu chochote zaidi ya yale tunayoyaona kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali.
Hakika. Na kwa sababu ni Hello Weekend, basi chai tutakunywa, haina shida.
Hakika. Asante sana.
Asante. Mimi naitwa Rajab Mpilipili na mimi ni mzaliwa wa Kigoma, wilaya ya Kigoma, kata na tarafa ya Mahembe na kijiji pia cha Mahembe ambapo kwa sasa ndio makao makuu ya wilaya ya Kigoma. Lakini vile vile pia mimi ni mkurugenzi wa shirika la vijana, ni mkurugenzi na ni mwanzilishi pia wa shirika la vijana wenye ulemavu linaloitwa Youth with Disabilities Organization, kwa kifupi tunaita YODO. Na vile vile pia mimi ni afisa ustawi wa jamii huko katika wilaya ya Ifakara.
Na
Kwa ni mwajiriwa wa halmashauri ya wilaya ya Ifakara pia.
aise, hongera sana na nikupongeze. Kumbe nilikunyima bwana title. Lakini ndo hasijakosea, as long as nilikupa nafasi.
Yeah, ni sahihi, ni sahihi.
Yeah,
Na hiyo ndio inayotambulika nayo zaidi, hiyo ya ukurugenzi au mwenyekiti, kwa sababu asilimia kubwa hata engagement zenu na zangu na ninyi Azam TV zipo zaidi kwenye eneo hilo la ukurugenzi na mwanzilishi mwenza wa shirika la YODO.
Naam.
Yeah.
Ilikuwaje kwanza hii hali ya uoni ya kutokuona?
Rajab alizaliwa akiwa anaona kwa mujibu wa maelezo ya wazazi. Nilizaliwa nikiwa naona, lakini baada kama ya miaka miwili na nusu hivi mitatu ndio jicho moja likabainika kuwa na mtoto wa jicho, lilikuwa ni jicho la kulia. Kwa hiyo kutokea hapo jitihada mbalimbali za kutafuta matibabu zilikuwa zinaendelea kufanyika, lakini kwa wakati huo kidogo mambo hayakuwa kiasi cha, sababu kijana unayeongea naye ni wa miaka 31 sasa.
Naam.
Kwa hiyo unaweza, ninavyosema wakati huo unaelewa, sio wa mwaka 2000.
Ni kweli, ni kweli, sio mtoto wa 2000.
Kwa wakati huo
Yeah.
matibabu kidogo ilikuwa ni gharama, lakini pia hata kuyapata napo ilikuwa ni ngumu kufika kutokana na wakati huo ilikuwa ni kijijini sana kwetu.
Sahihi.
Lakini walijitahidi. Kwa bahati mbaya kulikuwa kunatokea mambo tofauti tofauti, ikiwemo mathalan kwa mara ya kwanza kabisa Flying Doctors kutoka Shinyanga Kulandoto walikuja wakathibitisha kwamba naweza nikafanyia operation, lakini nilipokuwa nimepimwa nikathibitishwa vizuri kabisa, nikalazwa. Siku napelekwa theater kwa ajili ya kufanyiwa operation, ikaonekana kwamba damu hazitoshi, ili hali usiku wake kabla ya hapo ilipimwa damu iko sawasawa vizuri, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo ikafanya operation iwe postponed, unaona. Lakini vile vile pia ikaja ikatokea pia awamu ya pili, napo nimeshafika kabisa kwenye kitanda kabisa tayari kwa kuandaliwa kufanyiwa operation, ikapanda homa kali pamoja na kikohozi, basi ikawa imeshindikana pia kufanyiwa operation mpaka ilipofikia mwaka 2002 ndipo nikawa nimefanyiwa operation ya kuondoa mtoto wa jicho.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo ikawa nimebadilishiwa lens kwenye jicho moja la kushoto, kwa hapa natumia artificial lens, unaona.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo Rajab, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, na operation bahati mbaya haikwenda vizuri kwa sababu ilikuwa imechelewa. Wakati huo nilikuwa naona rangi ya blue tu, kila kitu kwangu ni blue, lakini kadiri muda ulivyoendelea, nashukuru Mungu, Naweza nikatofautisha au nikazitambua rangi mbalimbali around.
Kuna vitu kwenye familia huwa wanasema wakati mwingine, inawezekana bwana sisi upande wa baba kuna hii changamoto ya macho ama upande wa baba kuna kutokuona. Hiyo vipi ilikuwepo kwenye familia ama hii kwako tu ilitokea?
Hapana, hii ilitokea kwangu tu na ni ugonjwa na sio kitu cha kurithi.
Ni kweli. Tuje kwenye kisomo, safari ya masomo kutoka ulipoanza sasa Bwana Rajab, wewe uko hivi, lakini naona umebukua vitabu mpaka leo ni mkurugenzi.
Ndio. Ashukuriwe Mungu, neema yake hiyo.
Hakika.
Rajab ameanzia shule ya msingi Kasulu, ambayo sasa hayo ni matokeo ya mahali alipoenda kufanyiwa operation. Baada ya kuwa amefanyiwa operation, operation haijaenda vizuri. Alikuwepo matron mmoja kwa jina na anaitwa Imelda, afanya kazi CCBRT hapo na ndio hospitali nilofanyia operation.
Naam.
Kwa akawa anakuja kunitembelea, akawa anajitahidi kunielewa ni mtu wa aina gani, napenda nini, sipendi nini na natamani nini. Siku moja akaniuliza habari ya shule, nikamweleza yes, ningependa kwenda shule. Wakafanya jitihada kunitafutia shule, ilikuwa niende Old Moshi au Kabanga Mazoezi, lakini baba akawa amechagua Kabanga Mazoezi kwa sababu ni eneo ambalo ni karibu na ni mkoani kwetu, kwa hiyo ni rahisi pia hata mazingira kuyazoea. Basi kwa hiyo elimu yangu ilianzia hapo. Kwa baada ya hapo nashukuru Mungu nilifaulu. Yeah.
Naam, na pengine wakati mwingine tukiwa watoto, unajua watoto tunajifunza kadri tunavyokosea na tunavyoelekezwa.
Exactly.
Kuna ile kutaniana na nini katika shule kama hizo. Pengine hayo uliyapitia labda huyu hivi.
Hiyo kawaida, yani hiyo kawaida. Sema mimi ninachofurahi kwamba mimi mcheshi kidogo, alafu napenda penda utani.
Naam.
Kwa hiyo ilikuwa inanisaidia sana kuweza kumasa chochote kinachotokea mbele yangu, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye najichanganya, na hicho ndio kitu ambacho pia kinaendelea kunisaidia mpaka leo. Hata sipati shida kuchangamana na watu kwa sababu ya karakta yangu ambayo nilionayo pia. Yeah.
Sawa sawa. Kwa safari ya Kasulu.
Kwa hiyo safari ikatokea Kasulu hapo Kabanga Mazoezi, na baada ya kuwa nimehitimu nikaenda shule ya sekondari wavulana Shinyanga, anaita Shaibushi, ambayo iko Mwadui kule kwenye machimbo ya almasi huko.
Naam.
Nashukuru Mungu pia licha ya changamoto za hapa na pale, lakini nikafanikiwa kufaulu. Nikaenda Arusha,
Naam.
Longido Secondary School.
Ndio, ndio.
Hapo nikafanya form 5 na 6, hiyo ni 2014 2016.
Naam.
Kwa hiyo baada ya hapo nikafanikiwa kufaulu, nikaja chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2016 mpaka 2019. Yeah.
Na vipi katika huo muda wa masomo, ufaulu na vitu kama hivyo?
Kiukweli haikuwa rahisi, na naweza nikasema sehemu ambayo kwanza nimesoma kwa changamoto sana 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 ni sekondari, kwa maana ya O level. Ndio kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 ilikuwa ni changamoto kweli kweli, na ilihitaji upambanaji wa hali ya juu, kwa sababu hebu fikiria mahali ambapo unasoma lakini hufanyi mtihani wa ndani kufanya tathmini umefikia wapi maendeleo yako.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu tu ya changamoto zilizokuwepo, hakukuwa na vifaa, lakini pia hata mwalimu tulikuwa naye mmoja ambaye ni wa elimu maalum, kwa hiyo ilikuwa wakati mwingine anazidiwa na wingi wa wanafunzi, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa sisi kufanya ile mitihani ya ndani kwa majaribio yale ya kupima uwezo, mitihani ya muhula kwa mfano kadhalika.
Ile ambayo ni majaribio ya kupima uwezo.
Kwa hiyo unakuta wewe kujifahamu uwezo wako wakati mwingine inachukua changamoto, inakuwa ni changamoto. Labda ile mitihani ya nje kama moko na kadhalika, hiyo ndio tulikuwa walikuwa wanajitahidi kuazima vifaa huku na kule tunafanya. Unaona? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto kweli kweli. Kupata pia vitabu ikawa ni changamoto. Nakumbuka tulikuwa tuko saba, kukuonesha ukubwa wa hii changamoto, tulikuwa tuko saba wenye ulemavu wa macho.
Ndio.
Wa macho tulikuwa wanne, lakini wa viungo walikuwa watatu.
Ndio.
Ila huwezi amini, kati ya hao tuliofaulu vizuri kwa kiwango cha kwenda chuo, kwenda form 5 na 6 tulikuwa wawili tu.
Unaamini kwamba wewe kufaulu ilikuwa kutokana na hayo mazingira, ni juhudi binafsi ama ni kudra, maana hayo nayo yapo tunasema, au pia ni mazingira ambayo yalikuwepo shuleni kwako?
Yeah.
Unaweza ukatafsiri vipi mafanikio yako katika ufaulu?
Kiuhalisia naweza nikasema kudra ni ipo. Vile vile pia jitihada binafsi ipo, lakini pia historia yenyewe ya kawaida ya maisha yangu na safari ya elimu niliyoipitia. Kwa sababu mimi bahati mbaya sikusomeshwa na baba yangu.
Kwa sababu mbalimbali, na siwezi kumlaumu na naomba jamii simchukulie kama aliyekengeuka, kwa sababu ni sababu mbalimbali za uwezo na kadhalika, kwa ndo zilimfanya akashindwa kunisomesha yeye kama yeye.
Naam. Naam. Ndio.
Lakini nashukuru Mungu jamii ilinishika, ikiwemo manispaa ya Kigoma, halmashauri ya Kigoma, ambao wao walinisomesha kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Ndio. Ndio.
Licha ya kwamba kidogo hawakumaliza ada, lakini tulipambana, ada ikawa imefanikiwa kumalizwa. Kwa hiyo hao nao walinisaidia. Lakini pia form 5 na 6 pia nikapata mtu ambaye alinishika mkono, namshukuru sana mama yangu wa hiari, Esther Urasa, Teresia Saman, Teresia Urasa, popote alipo kwa sasa yuko hapo Kibaha, namshukuru sana.
Naam.
Wakati akiwa afisa ustawi wa jamii wilaya ya Kigoma, kwa kushirikiana na wenzake walinitafutia mtu ambaye alinifadhili kupitia Jane Goodall Institution.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ikanisaidia kunirahisishia elimu yangu, kunirahisishia jitihada zangu, kwa hiyo zikawa zimetiwa kiberiti zaidi ya cha kupambana na hamasa zaidi, na mimi pia nikawa napata ndoto, kwa sababu mimi katika familia ya baba yangu mimi ndiye ambaye kwa namna moja au nyingine nimefanikiwa kufika elimu ya juu zaidi.
Hakika.
Kuna imani pia zilikuwepo kwamba huyu asiyeona anafika wapi, hata miongoni mwa wanafamilia baadhi wanafika wapi na, lakini nashukuru Mungu hajawahi kunifedhehesha hata mara moja.
Ni kweli. Naam.
Umeona, amekuwa akiniinua nikifanya jitihada na hivyo. Na nashukuru, siwezi nikalaumu kwa sababu hizo kejeli pengine au hiyo mitazamo waliokuwa nayo ndio imenifanya kwa namna moja au nyingine niwe nilivyo, niwe mpambanaji na niwe determined. Yeah.
Hakika.
Yeah.
Kaka Rajab, huku kote ulikopita mpaka tumefika hapa chuoni, tunafahamu kuna nyenzo nyingi za kujifunza na siku hizi kuna masuala ya digitali, lakini kuna ile ambayo mnasema mnatumia maandishi maalum.
Yeah. Kabisa. Yeah, maandishi ya nukta nundu au braille.
Naam, nukta nundu. Naam, nukta nundu tunasema. Kwa upande wako, ipi hasa ilikuwa ni nyenzo muhimu kwako ya matumizi katika kusoma?
Asante sana. Mimi kuanzia ngazi ya shule ya msingi mpaka sekondari, naposema sekondari inamaanisha pia mpaka form 6, nimesoma kwa kutumia maandishi ya nukta nundu au braille.
Naam.
Kwa sasa tumeirasimisha hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa msingi wangu mimi wa kusoma. Kwa hiyo kama nikikosa hayo maandishi, maanake ninatakiwa nikusikilize Angela, nikuombe unisomee kitabu ambacho na wewe umekisoma. Kwa hiyo kama ni history book 2 unisomee pale na mimi nisikilize. Baada ya kusikiliza ndio na mimi niende nikaandike some notes kwa kutumia hiyo braille niweze kuhifadhi. Otherwise ikawa ni, na nashukuru Mungu pote nilikopita nilikuwa na nafasi na watu wengi ambao walikuwa nyuma yangu wanaotamani kunisaidia kunisomea na kadhalika. Kwa hiyo ile hali ya kusema kwamba material siwezi kupata kidogo kwangu haikuwa ya kiivo. Lakini pia namshukuru Mungu nilikuwa na uelewa mzuri sana darasani, kwa kiasi kwamba hata mtu ambaye alikuwa ana vitabu lakini bado na yeye kuvielewa ni changamoto, kwa alikuwa anakuja kwangu anaomba tusome pamoja, kwa nafanya kumuelewesha, nikishamuelewesha na mimi tayari nilisha gain.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Kwa hiyo hicho pia namshukuru Mungu, ilikuwa ni kitu ambacho kinanisaidia. Unaona?
Hakika ni jambo la kushukuru sana.
Yeah. Lakini ilivyokuja chuo kikuu sasa ikawa tofauti, nikawa natumia sasa kompyuta, kwa sababu wakati nimefika chuo kikuu tu tukaambiwa hatutotumia braille, tutalazimika kuandika kwa kutumia typewriter.
Naam. Ndio. Naam.
Sasa typewriter haina sauti, haina nini, na mimi sikuwahi kujifunza kiasi hicho. Kwa hiyo wanakumbuka niliwahi kufanya mtihani mtihani ambao niko na wenzangu wote ambao tulikuwa tunafanya nao group discussion, na mimi ndo nilikuwa naiongoza, wote wamepata 14 out of 15 marks.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mimi nimepata 4.5 na mwalimu ananiambia sijui hata ulichokiandika. Kwa hiyo nimekupa tu kufidia muda wako ulioutumia, kwa sababu maandishi yalikuwa yamekatika.
Naam.
Unaona, kwa hiyo hakieleweki nilichokiandika. Kwa hiyo kutokea pale nikawa nimeomba kupewa njia nyingine maalum, aidha niruhusiwe kutumia braille au nifundishwe kompyuta ili niwe nafanya mtihani kwa kutumia kompyuta. Na mimi ndio nikawa kama mwanafunzi wa kwanza sasa kuchochea matumizi ya kompyuta kufanya mitihani kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia mwaka huo wa 2016 mpaka sasa.
Tuje kwenye swala ya kompyuta, kwa sababu tunaamini kompyuta yako kidogo inawezekana ina mambo mambo ambayo sisi akina Angela hatukutumia.
Exactly.
Ya kwenu inakuwaje?
Aha, kwanza ni kompyuta ya kawaida kabisa. Kwa hiyo tunaposema kama ni Dell, aina za kompyuta zinajulikana Dell, HP na wengineo wote ambao hatujawataja hapa, ila sio kwa umuhimu.
Ndio. Ndio.
Ziko hivyo. Kwa hiyo isipokuwa tu tofauti ni kwamba itawekwa programu ya sauti ambayo tunaita kisoma skrini. Kwa hiyo chochote kitakachokuwa kinaonyeshwa kwenye skrini ya kompyuta husika kitakuwa kinasomwa kwa sauti.
Ndio.
1 C 8 space pin edit protected blank L L space F L M E me document 11 Word document page 1 section 1 blank.
Kwa hata simu pia nayo vile vile natumia kwa kusikiliza.
Na pengine katika safari ya elimu, ipi ni ndoto yako hasa? Tunaishia hapa hapa au tena? Maana kuna wengine wanataka hadi kuwa wanazuoni. Tunaona pia pale kuna kina wazee wetu akina Shivji ambao ni wanazuoni na vitu kama hivyo.
Yeah, kabisa kabisa, naam naam. Hakika mimi ndoto yangu kubwa sana ni kufika mpaka PhD.
Naam.
Ehe, nifike kwenye uzamivu wenyewe kabisa, nizamie kwa PhD.
Hongera sana.
Huko kwingine mbele sijui, lakini kwanza huwa mi naangalia hatua ambayo ni ya karibu kutoka nilipo.
Naam.
Ya mbali zitakuja tu kadiri tunavyosogea, ndo hivyo, ila kwa sasa ni PhD kwa kweli, na naomba wadau msisite jamani kujitokeza, mnishike mkono kijana wenu niweze kufika kule ambako ninatamani kufika, kwa sababu ningeweza kufanya mwenyewe kwa tamaa yangu, kwa uwezo au familia yangu, lakini sio ya uwezo wa kiasi hicho. Kwa hiyo hilo pia ni jambo ambalo ningeiomba jamii pia iweze kuona namna ya kulifanya, lakini mimi naendelea kupambana kadiri ambavyo Mungu anajalia ili kuweza kuhakikisha kwamba ninafika huko, kwa sababu ndio ndoto yangu.
Hongera sana.
Asante sana. Na mwisho wa siku nije kuwa mhadhiri, yaani yote nayafanya, ila nataka kuwa mhadhiri hata kama nafanya kazi nyingine na kadhalika, lakini hatima yangu nataka kuishia kuwa mhadhiri, na ikibidi chuo kikuu cha Dar es Salaam inshallah.
Hongera sana. Hakika na iwe heri kama ambavyo unayataraji.
Inshallah.
Pengine vipi kwenye swala la familia?
Ndiyo. Mimi nina mtoto mmoja, na mtoto mmoja wa kike na sasa hivi yuko darasa la kwanza ya, lakini sijaoa.
Tunataraji. Hongera sana. Naam. Okay, safi sana.
Ya, sijaoa ya, lakini na imani muda si mrefu inshallah nitaelekea huko.
Hongera kuwa baba. Nimewahi kusikia huko maneno maneno mtaani kwamba wakati mwingine watu wasioona huwa wanaweza kudetect, yani mtu anayezungumza naye kwa sauti ama sina uhakika. Sasa wewe labda leo utaniambia kwamba unaweza ukajua huyu mtu ni mnene, mwembamba, mrefu na vitu kama hivyo. Pengine hili lina ukweli gani, Rajab?
Ya, lina ukweli kwa kiwango kikubwa, na ukweli kwa kiwango kikubwa kwa sababu tunatumia imagination.
Na
Wasiona tunatumia imagination. Kwa hiyo ninavyokusikia inanisaidia, yani ninavyokusikia na size ya ninapokusikilizia.
ndio. Ndio. Naam.
Si unanielewa?
Sawa sawa.
Inanisaidia kubaini wewe ni wa aina gani.
Sawa sana.
Ni mrefu?
Pengine katika hili Rajab, inabidi mtazamaji wangu leo uwe shahidi. Anachokiongea ni sawa au ndo vile? Aba niambie, mimi Angela ninayezungumza na wewe kwa sauti yangu na kwa namna ambavyo imagination na fahamu zote ambazo mko nazo, unaweza ukaniambia mimi nitakuwa niko saizi gani ama nikoje?
Nachofahamu Angela, kwanza wewe sio mrefu. Hiyo ni la kwanza, sio mrefu.
Naam. Naam.
Wewe tu kama mimi tu tunakaribiana karibiana. Lakini pia kingine nachoweza kusema, naweza nisiwe sahihi zaidi kwa sababu sauti yako, quality ya sauti yako kidogo inakanganya, ila wewe sio mwembamba pia kwa kiivo.
Naam. Ndio. Ndio. Binafsi kwa upande wangu nikupe maua yako, umepatia, na pengine mtazamaji ataniambia kama kweli amepatia au ila mimi naona kweli au unaona mimi ni mwembamba sana. Amepatia pia hata vimo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Pengine ndo tunasema hizi ni shani za Mwenyezi Mungu na vitu vyake katika uumbaji na maajabu yake.
Yeah.
Na nikupongeze sana kwa hilo.
Nashukuru.
Pengine tuchukulie tuje kwenye upande huu wa maisha ya kawaida ya kijamii. Wakati mwingine Rajab, kuna ile tunatamani unavyosikia like, bwana sasa hivi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ni yes wa Tanzania ni mwanamke Dr.
Yeah. Wa Tanzania ni mwanamke.
Samia Suluhu Hassan. Picha ile pengine tunavyochukulia na vitu kama hivyo, mnapoona ile shauku ambayo watu wamesikia, nani yule anapita tunampa mikono na vitu kama hivyo, kwa upande wenu
Yeah.
namna hiyo nyinyi mnawezaje kukop ili mweze kujiridhisha kama sisi ambavyo tukimuona aba rais kwa macho tunaona oh, huyu ni rais, na tukimuona mchezaji, kwa upande wenu huwa mnajiridhisha vipi katika mazingira kama hayo?
Yeah. Kwanza ndo kama nilivyosema, sisi Wenyewe tunaweza tusiwe sahihi, lakini lazima tuwe na imagination zetu, kwa sababu pia tuna imagine, na binadamu wote ni imaginable being, anakuwa ana imagine.
Naam.
Sasa picha zile tunaweza kuwa tunazitengeneza katika fikra zetu, mara nyingi huwa tunazitafutia validation kwa wale sasa wanaoona, unaona?
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo utakuta nimekaa na mtu, hebu niambie rais ukoje? Mimi nafikiri atakuwa hivi na hivi na hivi na hivi, umeona eh?
Ndio.
Sasa ukikaa na rafiki yako, ndugu yako, unajaribu kumuuliza hivi rais muonekano wake ukoje, unaona, atakwambia, unaona. Na wengine wapo wengine ambao hawajali kuhusu hilo ya, kwa sababu kwa hiyo hawezi kuuliza kwa nini, yeye atabakia na imagination yake mwenyewe mpaka siku ambapo itatokea sasa kampata bahati ya kumgusa au ya kushika mkono wa Mheshimiwa Rais au mchezaji yeyote, hapo ndo kwa anathibitisha kwamba alikuwa right au alikuwa wrong, umeona eh?
Ndio. Ndio, ndio.
Ya, kwa mfano mimi nafahamu Wazanzibari wengi weupe, unaona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo picha nilionayo vyovyote vile kuhusu Mama Samia najua mweupe, umeona eh.
Hakika.
Kwa hiyo naanza kuangalia pia upande wa pili huo, lakini pia labda nitaanza sasa nitakapopata shida ni kwenye kimo, labda unene pia naweza nikagesi kutokana na sauti yake ninavyoisikia na umri, kwa sababu pia ana sauti pia inaweza ikakwambia huyu ni mkubwa au ni mdogo, unaona.
Okay. Naam. Hakika.
Kwa hiyo inaweza nikakisia, ila naweza nisiwe sahihi zaidi.
Sawa sawa. Ni kweli.
Yeah.
Hongera sana Rajab.
Asante sana.
Pengine tuje kwenye upande mwingine wa shauku. Tunafahamu wanadamu tuna shauku mbalimbali na unisamehe kama swali langu litakuwa la kuumiza, lakini lengo sio kuumiza.
Wala usijali.
Ingetokea kama tuna nafasi nyingine kwenye maisha, pengine nafasi ya kuona tena, ikatokea kwamba ukapewa uoni kwamba Rajab tunatamani leo uone hata mara moja, pengine ungetamani kuona kitu gani hasa kwenye maisha yako kwa sasa ungepewa nafasi hiyo?
Kwa sasa mi kweli mpaka sasa nilikuwa na shauku ya kufahamu mama yangu alikuwa ana muonekano gani, mama yangu, kwa sababu bahati mbaya pia kafariki nikiwa mdogo. Kwa hiyo sikuwahi kuwa na imagination kwamba mama yangu ni wa aina hii, ana yukoje, kwa mnene, kwa mwembamba, kwa hivyo mrefu, mfupi, yani inaishia kusikia, lakini naona hainitoshelezi kile ninachoelezwa. Pengine labda angekuwepo hata kwa huu muone hafifu nilionao ningeweza kutambua mama ni wa aina ipi, kwa sababu na feel ile wengi wanajivunia ile kwamba nafahamu mama yangu yuko hivi yuko vile, umeona. Lakini mimi hata leo kwa mfano mwanangu ananiuliza siwezi kumjibu clearly.
Sawa sawa.
Sana sana nitalazimika sasa nimwambie okay, subiri niongee na shangazi zako au baba zako wadogo au wakubwa wakwambie, unaona eh?
Sawa sawa.
Kwa hicho ni kitu ambacho kimojawapo mpaka leo nina shauku nacho, lakini sisemi hivyo kwa sababu kwamba nalaumu kazi ya Allah, hapana, si laumu, ila kama binadamu nina shauku hiyo.
Ni kweli. Ni kweli na pengine
Na shauku nyingine ambayo nilionayo kiukweli, mimi bwana nilikuwa natamani sana kuwa daktari.
ndio.
Kwa hiyo hata ingetokea sasa ningetamani nione haya maandishi ya ink ya wino haya niyaone na niweze kuyasoma vizuri, kwa sababu hicho ndo kimekuwa kikwazo kwa mimi kutokusoma masuala ya sayansi asilia, kwa sababu hata nayosoma sosiolojia ni sayansi pia, ila yenyewe ni sayansi ya jamii.
Ndio. Sawa sawa. Kwa kumalizia, una neno gani katika jamii, katika muktadha wowote ambao unatamani usikike? Rajab, karibu zungumze na jamii.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali kuu pamoja na serikali za mitaa tulishamaliza huko kwa ngazi ya vitongoji na vijiji, lakini tunaenda kwa ngazi ya madiwani, wabunge pamoja na rais. Watu wenye ulemavu pia waone namna watu waweze kuwezeshwa kuweza kushiriki kikamilifu katika uchaguzi kwa maana ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa vyama vyote na visihi viweze kuona namna ya kutoa hiyo, kwa sababu ushiriki wetu kama watu wenye ulemavu, vijana wenye ulemavu kwenye harakati za uongozi na masuala ya uongozi bado ni mdogo, na tunatamani kuwa sehemu ya maamuzi, kwa sababu vitu vingi ambavyo vinavyotuhusu bado tunaona havijatekelezwa vile ambavyo tunatamani iwe, na tunaona bado na sisi tuna deni la kutoa mchango badala ya kuishia kulaumu kwamba tunatengwa au tumeachwa nyuma. Tungepata nafasi ili tuoneshe na sisi nini tulicho nacho, unaona. Kwa hiyo hicho ni kitu ya asante.
Kwa tunasisitiza zaidi ushirikishwaji.
Yes.
Na Mtazamaji wa Hello Weekend, ni Rajabu Mpilipili.
Yeah.
Msikia yale ambayo ameyazungumza juu ya safari yake alikoanzia na hadi sasa akiwa ni msomi, naweza kusema kabisa, na bado anaendelea kusaidia jamii akiwa ni mkurugenzi wa shirika ambalo ameweza kutuambia hapo linalojihusisha moja kwa moja na watu wenye makundi maalum wakiwemo. Nisiwe mzungumzaji sana. Hii ni Hello Weekend na mimi nimefaidika mengi. Jina langu ni Angela Mondi na tukutane wiki ijayo.